Baada ya Aziz Ki kutambulishwa usiku, tambo zimekuwa nyingi sana kwa upande wa Yanga kama ambavyo zinaendelea hivi sasa. Hii ni Uhondo TV, hakikisha unakuwa karibu nasi kwa kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare, na huu ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kama ambavyo zinajiri. Haji Sunday Manara ameweka chapisho akiambatanisha baadhi ya picha ambayo inaonesha wakati ambao alikuwa ametambulishwa Aziz Ki na aina ya comments ambazo zilikuwepo, lakini pia picha nyingine inaonesha comments ambazo zilikuwepo hivi mida kama hii mpaka kufika 336,708. Lakini picha tatu ikaweka maandiko ikimuonesha Fiston Mayele na jezi yake nambari 9, nyingine ikimuonesha Aziz Ki na jezi yake nambari 10, akaandika hii ndiyo maana ya saa 9 kamili ulikuwa hujui. Akaja akaweka caption kwa kuandika maelezo mengi yaliyosomeka kuwa wengi hawajui why tuliwatambulisha wachezaji wapya usiku mkubwa na kwa nini, msingi wake ni nini. Kiukweli hatukuwa na sababu yoyote zaidi ya kuonyesha hao Yanga is big. Tulitaka tuwaambie watu Yanga inaweza kufanya usiku mkubwa uwe na pilika pilika kama za mchana au jioni huku Instagram. Labda kuweka 9 na dakika 10 ina maana tofauti. Swap picha ya tatu utanielewa. 9 na dakika 10 ikimaanisha Mayele na Aziz Ki, jezi nambari 9 na jezi nambari 10. Yes, najua wapo waliotudhihaki na kusema tunajua mitandao yetu wenyewe, na kwa jana ndio tukaambiwa hatufikiri sawa sawa. Wengine walienda mbali zaidi kwa kutukejeli kwamba tutapata likes na comments chache mno, labda sasa wanatupa heshima yetu baada ya hizi takwimu za hapo chini. Mabibi na mabwana, saa 9 usiku tena ndani ya nusu saa kupata comments zaidi ya 10,000 sio jambo dogo. Hakuna klabu yoyote ya Afrika inaweza kupata comments kama hizo ndani ya muda huo kwa utambulisho wa mchezaji tu. Haipo klabu hiyo, na kama ipo nitajiwe hapa. 9 usiku upate comments 10,000 kwa nusu saa, only Young Africa. Na kuna wenzetu toka majuzi wana comments 6,000 kwa mchezaji tulioambiwa atatingisha dunia. Aziz Ki akesha kusanya comments 25,000 na ushare kwa masaa tu. Ndugu zangu wao waliweka mchana kweupe, wanaume tumekandamiza 9 usiku kisha tushawazidi by far. Kiufupi tunawapiga kote kote, kwanza toka klabu hii yao ianzishwe hawajawahi kupata comments kama hizo. Kama walishawahi nionyeshe post ipi? Ndiyo, nasubiri post yoyote ya Makolo washawahi kupata comments 25,000 hata siku moja walizoahidiwa B, hata siku walizoahidiwa B20 za michongo hakufikia hata nusu ya hizo. Kifupi, hii ni rekodi mpya tumeweka. Yanga imekuwa klabu ya kwanza Afrika Mashariki kufikisha comments 25,000 kwenye Instagram katika posti moja. NB sijui leo irudiwe ya jana au basi. Second NB, usajili mkubwa ushafungwa, wanaosajiliwa huko nao ni wazunzume. Ukinuna na mposti Aziz Messi alivyompindua Inonga kama chapati pale kwa Mkapa. Beauty beauty. Haji Sunday Manara andiko lake hilo kupitia ukurasa wa Instagram. Ndivyo ambavyo ameandika Haji Manara, na mimi nimeona niweze kufikia hicho ambacho kimeweza kuandikwa. Kwa taarifa zaidi endelea kuwa karibu nasi, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Na hii ni Uhondo TV. Tupo hapa kukujuza taarifa mbalimbali ambazo zinajiri, na mimi ni Top Scorer Futa, jezi yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Chazi.